You, Lord. We lay our crown. We lay our crowns and worship you, Daddy.
Tuwazie yaliyo mema, ya kwamba ndani ya ibada hii tutakapokuwa tunatoka nje ya mlango huu, ibada ikiwa imemalizika, ya kwamba watu wakaweze kushuhudia ukuu wake, ya kwamba watu wakaweze kushuhudia mema yake, na ni kwa ajili ya utukufu wako. Unaweza inua mikono yako miwili tu, mwambie tu Bwana ni asante, asante, umenipa uzima ili hali wengine ni wagonjwa, umenipa wewe Mungu peke yako, wewe ndiwe mwanzo wetu na tena mwisho wetu Baba. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, haulinganishwi, haufananishwi Bwana, hata vipimo hauna. Wengi wamepiga hesabu yako hawajakupata. Wanasayansi wamekuweka kwenye mizani Jehova. Wengi wamelala barabarani, wengi wamelala hospitalini, wengi kwenye zahanati hawajaamuka. Ee Jehova, uishie milele, uliyeshinda kifo kaburini, Bwana, asante. Msalimie, tafuta umbali, msalimie vizuri, mwambie karibu, karibu, ninakukaribisha ndani ya nyumba ya ushindi. Mwambie ninakukaribisha dada yangu, ninakukaribisha ndugu yangu, karibu ndani ya nyumba ya ukombozi. Amen. Alafu tunautangazia ufalme wa Ibilisi hali ya hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunautangazia ufalme wa shetani hali ya hatari.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Ya kwamba apende asipende, leo mahali ambapo alikuwa ametuweka tutatoka tu. Masaa yetu yalishafika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema masaa yangu yamefika.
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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tulisema hiyo kifungu kilikuwa Malaki 4:6. Ya pili tulisema Mungu, Samueli wa pili 9 mstari wa 7, hadithi ya Mefiboshethi. Daudi alimrejeshea mashamba yote aliyemiliki baba yake Jonathani na babu Sauli, pamoja na kumwajiria wafanyakazi, yeye akiwa anakula kwa ikulu na mfalme Daudi, licha ya kwamba alikuwa kiwete. Mnajua hivyo. Bwana asifiwe sana. Namba 3 tukasema Kutoka 12:12, mwaka huu Mungu atapiga madhabahu ya miungu ile ingine yote. Kwa hivyo mwaka huu utaabudu Mungu kwa roho na kweli. Ukiomba Mungu anajibu, ukitoa sadaka Mungu anaichukua. Ukifunga siku 3, 4, 5 haitakuwa kazi ya bure, maana wale miungu waliokuwa wanasumbua Misri, kuna siku Mungu aliambia Musa, leo nitamalizana na Farao na kizazi chake, lakini juu ya hiyo nitamalizana na miungu ya Misri. Ni Yoeli 2:25, Mungu atarejesha miaka iliyoliwa na nzige na parare, jeshi ambalo Mungu alikuwa ametuma. Ukiendelea itasema aibu pia Mungu ataondolea watu wake. Bwana asifiwe sana. Vifungu vingine vitasaidia wewe kabla askofu hajaingia. Ayubu 42 mstari wa 12 hadi 17 inasema Mungu aligeshea Ayubu kila kitu dabo dabo, akawa na wanakondoo 14,000, akawa na ngamia 6,000, ng'ombe 1,000, maana alikuwa na 500 awali, na punda pia 1,000, maana alikuwa na 500. Vijana 7, Mungu alirejesha 7, na akampa Ayubu wasichana wake watatu warembo sana kwa kizazi kile. Mmoja akaita Jemaima, mwingine Kezia, mwingine Keren-Hapuki. Ayubu akaishi miaka 140, akawa amejaa miaka. Na nilikuwa nimesikia kuna Bishop Wafula, nilikuwa nimemuona kwa TV hata kwa Kenya School of Government. Alikuwa anahubiri Apostle Ng'ang'a Jumamosi saa 1 mpaka saa 1:30 KBC prime time. Akimalizanga tu Bishop Wafula neno Mombasa. So ilikuwa Kenya School of Government, nilikuwa nafuata hizo program sana. So nilipoenda Mombasa, magonjwa ikapiga mama, na sijui kanisa iko wapi. Imani ikaniambia mtu mkubwa anahubiri kwa TV nitampata. So nikachukua nguo za mama, nikaenda saa 12 nilikuwa town kuuliza. Nikauliza which nawajua Bishop Wafula. Mmoja ndiye akasema huyo mtu anasema, akanielezea mahali kanisa iko. Na nilipoenda by good luck nikapata Bishop at Morning Glory, na nikaona sura yake. Bishop hajai kuambia hiyo. Nikatai, unajua amelinda na watu wake, anakuanga na fujo, mimi nikatai. Alipochomoka hivi nikajitupa mbele yake. Najua niko kama chokora, hii mwili wache hii makoti. Nimechapa ndio nimeajiriwa na bibi na mgonjwa. Sina hata nguo, sina pesa, na kabeba kagiri. Sasa Bishop akasema, who are you? Nikasema, I know you. How do you know me? I watch you on TV. But the problem is my wife is sick. Haraka haraka. Nataka umuombee nguo hii nimebeba haraka haraka. Akaniangalia. So akashika nguo, akasema basi ndio ubadilishe mke wako. Nilikuwa nimetumia 1,000 kwa hospitali. So nikampa 1,000. Sasa Bishop, ninunue vitu mbili ya kanisa, nikampa hiyo. Saa 8 nikarudisha mama. Amepona. Saa 8 nilikuwa naogesha na mlisha. Saa 8 nikarudisha mama kanisani. Na nikaambia wale bodyguards, unajua mama amepona. Sasa ilikuwa Bishop sasa akasema kuja. Akafanyia mama deliverance. Alizingirwa sasa na ile yao ya mama out. Hala hakito akatoka. Na mama akawa mzima na nikawa member wa kanisa. Amen. 2008. Bishop kumjua ni kwa sababu alikuwa stand pastor na ndiye ana run programs. Na mimi nikawa mtu wa kuhudhuria ibada zake. Sasa unajua hii ya lanja haikuwa na watu wengi. So mnaweza kuwa watu 30, watu 20. Ukienda mapema unakaa na bishop hapa na hapa. Sasa tukaanza kuzoeana na akazoea sura yetu.
So nikawa na ujasiri wa kumwendea kwanza kumwelezea mambo yangu ya kindani, na akanipenda sana those days, mpaka angenialika kwa nyumba yake yenye haitendekangi. Kwanza neno basa kwenda kwa nyumba ya mshirika, Apostle Commander atakuwa tumetembea na yeye, na yeye anakuja mahali hapa kutusukuma kiwango kingine. Naomba tu roho wa utulivu na roho wa tamaa ya kukombolewa ijae katika nyumba hii. Roho wa Mungu, chukua zamu sasa, tawala kila mtu, utawale kila kipindi. Watu wakombolewe hata wakati wa neno, wakombolewe wakati wa kutoa dhabihu, watu wakombolewe hata baada ya ibada hii. Maana Mungu, nimeona mkono katika hii madhabahu, na huyu mtumishi wa Mungu bado nimetembea naye miaka 15, kazi yake inadhibitika baba yangu. Hiyo neema Mungu nashukuru kwa ajili ya kujitolea kwake, ya kwamba amekuja mahali hapa akavunja programu zake. Maana pia anatumaini watu walioweka mahali hapa, Mungu wangu, ni watu wa kupokea. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Hii kuwe na mtu atakayeondoka akisema kweli, nimemwona Mungu katika ibada ile. Mbingu na anga ya huduma hii na ibada hii kafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Kuwe na kusikia sauti yako, kuwe na kutembelewa na kuwe na kuponywa. In the mighty and powerful name of Jesus. Chochote kilichofanywa, matambiko, ibada, maagano yaliyofanywa kinyume na kubarikiwa kwa watu wako Bwana, kwa agano la damu ya Yesu nimeivunja, haitakuwa na uwezo mahali hapa. Ee Mungu, ukajitukuze na ukapokee utukufu. Asante Roho Mtakatifu, unapochukua utawala wa ibada hii, nakiri kwamba katika yote utakayotenda utukufu tutakurudishia wewe. Asante, jina lako nimeliinua na nitaliinua tena, na ni kwa jina la Yesu tumeomba. Watu wawili watatu waambie hivi. Naishi nikisema ni mganga tu na mchawi hawezi kuongea mambo hayo, lakini kama una Mungu utawaambia watu Mungu atakutenda mema, na useme ukiamini, maana ni unabii unatabiri. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasemanga hivi kwamba Mungu ni tajiri sana, akona vitu vingi, ikiwemo pia kwamba akona makanisa mengi, akona wahubiri wengi, lakini katikati ya wahubiri wengi unaowajua na makanisa mengi unayajua, Mungu ako tu na mhubiri yule amepanga katika maisha ukutane naye, kwa sababu huyo ndiye amebeba mafuta inayobadilisha maisha yako. Praise the name of Jesus. Maandiko yanasema kulikuwa na wanawake wengi sana siku za Eliya, lakini Eliya hakutumwa kwa wote, alitumwa kwa mmoja tu, mwanamke wa Sarepta. Tena kulikuwa na wenye ukoma wengi sana siku za Elisha, lakini Elisha hakutumwa kwa mwingine, Naaman ndio huyo aliyetumwa kwake. Sasa Mungu akitaka kukubariki, Mungu anakupatia mtumishi ambaye amemchagua. Nasema hayo kwa sababu muko na mtumishi wa Mungu, Pastor Reverend Mushibe pamoja na mke wake. Ni watu nimewajua, nimetembea nao kama alivyoelezea. Nina ushuhuda ya vile Mungu ameendelea akiwahudumia. Yale mambo unayotaka Mungu anaweza akakosa kutoka mbinguni akuletee muujiza unaohitaji, lakini Mungu ataleta mtu aliye na muujiza unaohitaji ili abadilishe maisha yako. Mtu aseme amen. So I appreciate wazazi wenu wa kiroho ambao ndio wachungaji wenu. Yeremia 3:15 inasema nitawapatia, ni Mungu wapatia watu, nitawapatia wachungaji. I will give you pastors after my own heart. Lazima ujue yule Mungu ametuma kwako. Unajua kwa nyumba ya tajiri kuna uchaguzi. Ukiingia unaulizwa unataka chai, unataka juice, unataka uji, unataka maji. Na ukijaribu tu kusema juice, watakuuliza orange, mango, ama pineapple, ama tropical.
Ukisema mango atakuuliza baridi au moto. Yaani kuna uchaguzi. Lakini kwa nyumba zile zingine unaletewa tu uji na haukuulizwa, na sukari pia ishawekwa ndani, hawajui kama unakunywa haukunywi. Wewe ni ujaze jaze tu uendelee. Mungu akufanye tajiri. Nasema Mungu akufanye tajiri. So we appreciate. Kondoo me itoke hapa Bulimbo, wanaiangalia tu me, na hii kondoo ni kama haina mwenyewe. Ikifika Ikero hapo ni supu. Hivyo ndivyo yeyote ambaye hana mchungaji. You must have a shepherd, mchungaji. Sisi tunapewa wachungaji, lakini sote maandiko yanasema the Lord, Bwana ndiye mchungaji wetu. Na Mungu akiwa mchungaji wako, Psalms number 23 inasema anaweza kakulisha kwa malisho majani mabichi. Na huyo mchungaji kuna wakati anakulaza mahali, anakuambia ushaona wachungaji, kondoo ikitaka kwenda nje wanakurudisha kwa line na wanakulinda. Wanyama wote walipewa njia ya kujitetea. That's why ng'ombe wakapewa pembe, simba wakapewa makucha na meno, ndovu wakapewa sijui hiyo. Kila mnyama walipewa, kondoo peke yake ndiye hakupewa kitu. Anategemea nini? Mchungaji. Sasa ukikosa mchungaji, uelewe hiyo, usisahau. Salimia mtu mwambie uko na mchungaji ama unabahatisha bahatisha tu. Kiburi imetuua watu wa Mungu. Let me tell you the truth. Na si washirika tu, wachungaji kama sisi, pride, kusema mimi sihitaji mtu. Kiburi imetuua. Lakini Mungu alipanga hivi ya kwamba akutayarishie madhabahu mahali chochote kile kinakuja kwako, kuna mchungaji anayechunga roho yako. Praise the name of Jesus. Hebu fungua kinywa chako dakika moja, mwambie Bwana, sema na mimi. Keyboard tu kidogo. Bwana, sema na maisha yangu. Najua umekuja una haja. Najua haukuja kuona Bishop Bernard, ulikuja kukutana na Mungu. Hata mimi nilikuja nikiwa nataka Mungu. Hebu mlilie dakika moja kabla nishiriki na wewe ujumbe huu. Lilia tu Mungu, mwambie usinipite. Kuna mtu aliimba akasema usinipite Mwokozi, usinipite Bwana. Unapozuru wengine akasema usinipite. Usinipite Bwana. Angalia nyumba yangu, angalia watoto wangu, angalia huduma yangu Bwana, na kulilia wewe Mungu uliye wa rehema tu ni rehemu. Niko hapa Harambee, niko mbele zako, niko na watumishi wako. Mimi nina nini Mungu usiponipatia? Naweza nikafanya nini wewe usiponisaidia? I submit to you, Holy Spirit. Speak by me. Kuna mama amechoka, kuna mzee, kuna kijana. Ee Mungu, nakuomba neno lako likapenye kama mshale uliosuguliwa kwa moto. Neno hili likabadilishe mioyo, likainue na likajenge. We love you, Holy Spirit, as you take over. In Jesus' name we pray. Si mtu aseme amen. Tumtwangie Bwana makofi mazuri ya sadaka. Itakwisha leo. My God, somebody lift your hands na mpe Yesu makofi tu mazuri ya sadaka. Hivyo ndivyo moyo wangu ulivyo. Nilipoamuka nikawa ninaomba Mungu, niko na ujumbe ndani yangu kwa wiki kama moja. Nilisema hii ndio ninasikia Mungu anataka nizungumuze Harambee. Lakini nilipoomba usiku nikaamuka asubuhi nikasikia Mungu anabadilisha, na kwa hivyo kile nitazungumuza ndani yangu ninaamini ni Mungu ametaka nizungumze hayo. Wewe ufungue roho yako tuna uwe tayari, na ndani yako uwe na maombi ukisema Mungu usinipite. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kufundisha leo kuhusu deliverance from the bondages of your father's house. Kufunguliwa kutoka kwa vifungo Vilivyotoka kwa nyumba ya baba yenu ama nyumba ulikotoka. Deliverance from the bondages of your father's house. I don't know why, lakini Mungu ameniongoza hivyo. Na kwa sababu ameniongoza hivyo, inanibidi nimtii na nifanye kile anataka. Kwa nini? Maandiko nasema Mungu hulifuata neno lake lile amepeana. Analifuata kwa nini? Analifuata apate kuitimiza kwa maisha ya watu. Niweke koma hapo, nizungumze mambo mawili matatu ya muhimu. Number one, ukiangalia Biblia utagundua ya kwamba Mungu hakubariki watu kwa njia inayofanana. Mungu hakutetea watu kwa njia inayofanana. Inakupa tu uweke akiba ndani yako. Kwa sababu ya mwaka wa 2024, Reverend aliniambia, Bishop, ni kama ndio tunafungua mwaka. Sasa ninakupatia haya ya kusaidia mwaka huu, ya kwamba God did not bless people the same way. God did not handle people the same way. Or still, God did not fight for people the same way. Utagundua ya kwamba God treated people differently. Kuna wale aliwabariki, na hata kwa wale aliwabariki, aliwabariki kwa njia tofauti. Kuna watu Mungu aliwatetea, lakini hata kwa wale aliwatetea, hakuwatetea kwa njia ya kufanana. Mungu ni Mungu wa watu wote wenye mwili. Maandiko yanasema hivyo. Na Matendo ya Mitume inasema ya kwamba hana upendeleo. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Petro akiongea anasema najua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Anasema kwa kila kabila, uwe Mchina, uwe Mjaluo, uwe Mluya, uwe Muhindi, anasema kwa kila kabila yule amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kuonesha kwamba kila mmoja wetu hapa, haijalishi umetoka wapi na kabila yako ni gani, ujue kwa nini wengine wanabarikiwa na wengine hawabarikiwi. Kwa nini wengine wanainuliwa na wengine hawainuliwi? Kwa nini wengine ukija kwa ibada utasikia watu wanasimama, wanashuhudia, wanasema tangu niingie Harambee LifeSpring, wanakuambia maisha yangu yamebadilika, wana ushuhuda. Lakini wengine wanashangaa, huyu Mungu kwani hubariki wengine na wengine hawabarikiwi? Najaribu kusolve hiyo swali kwa dakika 2-3 ndio niingie kwa ujumbe wangu, kwa sababu ninataka nikirudi, Mungu akinijalia, iwe ni miezi 3, iwe ni miezi 6, iwe ni mwezi gani, nina address anga yako ya kiroho, ya kwamba mahali popote unaweza ukawa ulifungwa na ukazungushwa na ukaelezewa kiroho ya kwamba huwezi ukavuka. Leo katika ibada hii mambo inabadilika. Kuna mipaka unakwenda kuvunja, kuna mipaka inakwenda kuvunjika. Ayayayayaya, sijui ni nani naongea na yeye, lakini kuna watu ninawaangalia hapa leo na muda hautaendelea mrefu. Nitarudi hapa mara nyingine, na chochote walisema huwezi ukapata, Mungu ananielezea nikuelezee. Wataiona ikiwa kwa mikono yako, wataiona ikiwa kwa nyuma yako. Jamani, inua mikono, mpe Yesu makofi tu mazuri ya sadaka. Mambo lazima yatabadilika kwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu ana handle watu tofauti. Nataja tu Samueli wa kwanza 2:30. You may be seated. Mungu alimwambia Eli ya kwamba kilichozuia watu kufikia Mungu. So maandiko inasema Mungu alikuwa anashuka shambani bila Adamu kuomba, bila Adamu kutafuta Mungu, anatembea, anaongea story na Adamu, uko wapi? Watu hawakuhitaji kibali. Lakini baada ya dhambi, maandiko inatuelezea Mungu akaanza kuchagua watu wa kutembea na wao. Mungu akaanza kuchagua, naweza enda kwa nyumba ya nani, naweza enda kwa nani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akaanza kuangalia kusudi la mioyo ya watu. Na hapo ndipo maandiko yanasema mtu mmoja anaitwa Nuhu. Hakuwa tu mtu wa pekee, walikuweko watu wengi. Lakini maandiko yanasema na Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu. So Mungu kutoka hapo akawa anaanza kuchagua watu wa kutembea na wao. Akampata Abrahamu, akasema ni wewe nataka kutembea na wewe. Nasema nini? Kupitia mahali hapo nimetaja kwa Eli ya kwamba wewe na mimi ndio watu wa kuamua kama Mungu atatembea na wewe. Wewe na mimi ndio watu ambao unaweza ukachagua kama Mungu atafanya nini kwa maisha yako. Because Mungu ndiye atokee kwako. Mungu anaangalia the way you handle him. The way you handle him. Ukiwa na nafasi na Mungu, Mungu atakuwa na nafasi na wewe. Akamwambia Eli, ukiniheshimu na mimi Mungu nitakuheshimu. Ukinipenda na mimi, anasema I will love you. Maandiko yanasema mkaribieni Mungu. Unaanza wewe kumtafuta. Na anasema na mimi Mungu ni washirika wengine. Ati unasema siku hizi watu wanaenda kanisani saa 5, na wewe pia unaanza kwenda kanisani saa 5. Unasema siku hizi watu hawaendi kwa ibada ya maombi, na wewe pia unaanza kukosa kwenda kwa ibada ya maombi. Ukumbuke ujumbe huu mwaka huu ya kwamba God will treat you the way you treat him. That means ni wewe utaamua utatembea na Mungu kiwango gani. Alimwambiaje Musa wakati wa Mariam na Aaron? Akamwambia Mariam na Aaron akasema, kama kuna manabii wengine au ninawatokezea tu kwa ndoto na kwa maono, lakini si kama mtumishi wangu Musa. Kuja nauliza Danieli, tulikuona unaenda kanisani, tulikuona unaabudu Mungu. Je, Mungu yule unayemtumikia anaweza akakuokoa kwa hao simba hatari? Danieli akajibu akasema, naam. Huyo Mungu nilikuwa namtumikia nikiwa nimemaanisha, na kwa sababu nilimaanisha wakati nikiwa kwa shida, na yeye pia alikuja akaniokoa. Mfalme akasema hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa Mungu wa huyu Danieli. Mwaka huu kuna watu wataona Mungu wako, ukimaanisha kuna watu wataona Mungu wako. Jina la Bwana lipewe sifa. Inua kiwango. Inua kiwango. That's a challenge for 2024. Ningekuja Januari ningekuambia hiyo. Sasa Januari yetu ni hii. Wakati wana wa Israeli walipotoka Misri, Mungu alianzisha Januari yao, akasema huu utakuwa ni mwezi wa kwanza na mwaka wenu. So mwaka wao, kalenda ya Israeli ni tofauti. Nimewahi kwenda Israeli, nimewahi kwenda huko. Kalenda yao ni tofauti. Kwa mtu hapa kalenda yao itakuwa tofauti. Watu wakisema hii serikali imenini, wewe ndani yako unasema serikali yangu ni tofauti na yako. Bwana asifiwe. Wakati watu wanaongea vile, nilikuwa nafanya kazi mimi siku moja, kampuni ile nafanya kazi, kuongezwa mshahara ni ngumu. Kwa sababu unajua tu kampuni zetu. Akafikiria mimi ni mgonjwa. Na kumuona ni shida kwa sababu ako na secretary hapo Muhindi. Ndio secretary ni kama ukuta wa Jericho. Ndio upite uingie uone MD. Ni kazi. Akaniuliza, are you sick? Nikamwambia mzee, mimi si mgonjwa. Ni vile tu kuna kitu, maneno tu Mungu aliniwekea, vile maandiko yanasema nitawapatia maneno. Nikamwambia, nikasikia tu nimemwambia mimi si mgonjwa lakini kuna shida imenisumbua na nilisema nataka kukuona. You can't see me, you can't see me here. Sema yeye nilikuwa nikuja ofisini na okay, let's go. Unajua maombi inafanya kazi. Tukapanda lift number 3. Ukifanya vile umekuwa ukifanya miaka hiyo, mwaka wa 2024 utapata matokeo Inayofanana na miaka ingine. Usifikirie mambo itabadilika ukiendelea kuomba vile ulikuwa unaomba. Hapana. Bwana asifiwe. Ukiendelea kutoa vile umekuwa ukitoa, matokeo ni the same. Matokeo ni ya kufanana. Sasa mwaka huu ni ushauri ninakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha kiwango. Are we together? Badilisha kiwango. Unasema baada ya miaka miwili natamani niwe na nyumba yangu. Natamani your future. Ndio ufaulu vizuri na ufanikiwe kwa maisha haya, unastahili kushughulikia maeneo haya matatu ya maisha yako. Na kama wewe ni muombezi, ndio maombi yako izae mazao mema. Unastahili katika maombi yako, maombi yako yawe na uwezo wa kwenda nyuma, yale mambo ambayo yalifanyika nyuma uyashughulikie, umalizane nayo, halafu uingie kwa maisha yako ya sasa, na ikiwezekana maombi yako yakutangulie mpaka miaka inayokuja. Watu wengi wanasumbuliwa tu na mambo ya sasa, vile hali iko sasa, vile maisha yako iko sasa, na wengine hawajui ya kwamba yale yanayowasumbua sasa ni mambo ambayo yalitokana na misingi ya kule wametoka.
Oh yes.
Na hivyo utakutana na watu watakwambia, Reverend, nimeomba, nimefunga, nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini sioni maisha yangu ikibadilika. Haiwezi ikabadilika kama kuna mambo huko nyuma. Mengine ni wewe uliyafanya na mengine yalifanywa na watu waliokutangulia. Na hayo mambo waliyoyafanya, wengine walikuachia kwa anga yako madhabahu, waliacha maneno, walifanya maagano, waliingia kwa vitu, na vitu hivyo walivyoingia havikushughulika. Sasa leo hii kuna mambo yanawafuata watu ambayo yametokana na misingi ya maisha yao. Zaburi 11 mstari wa 3 inasema, if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Misingi ikiwa mibaya, ujenge nyumba na foundation ni mbaya, usimamishe nyumba, ni kweli utapaka rangi, ni kweli utaweka chokaa, lakini muda si muda, kuna mambo yatatokea yatakuonesha chokaa iko, lakini msingi ni mbaya.
Oh yes.
Matthew chapter number 7 verse number 24, Yesu anatoa mfano, anasema nitawaonesha mtu mwenye hekima. Anasema huyu mtu mwenye hekima ni mtu ambaye kabla ya ajenge alichimba msingi, akatafuta mahali kwenye mwamba na akaanzisha foundation ya maisha yake kwenye mwamba. Anasema hiyo nyumba hata dhoruba ikija itabaki ikiwa imesimama. Kwa sababu ya nini? Msingi aliyosimamia. Leo sijui, bado narudia kwa nini Mungu amenibadilishia ujumbe, lakini huenda kuna watu leo wanalia katika ndoa zao, wanalia katika maisha yao. Kuna watu hivi leo hata wenyewe wamechanganyikiwa, hawaelewi kwa nini mambo haiendelee vizuri kwa maisha yao. Hawaelewi, wana bidii, wamejitoa, wako kwa nyumba ya Mungu, lakini hawaelewi kwa nini hata wakafanya bidii wanarudi pale pale. Leo nakupa jawabu. Wengi wanasumbuka kwa sababu misingi ya maisha yao haikushughulikiwa.
Oh yes.
You need to handle your foundation ukitaka kufaulu. Don't ignore. Jana majuzi ikiwa nina study, kuna mtu alikuwa kwa TV anaitwa Kang'ethe. Aliua msichana Amerika na akatoroka akaja Kenya na akawa kwenye remand na akaescape kwa remand.
Yes. Ndio.
Nikapata kitu. Ulimwengu wa kiroho is legal. Kuna sheria zinaitwa sheria za kiroho.
Mtu akivunja sheria za kiroho, huyo mtu anaweza akawa anaonekana kufree hapa, lakini kuna magereza za kiroho wanafungiwanga watu. Unaambiwa okay, utaishi, utakula, lakini hii hutapata, hii hutapata. Ukienda gerezani wanakula, lakini hata chakula hilo wanakula wanapimiwa na wanachaguliwa chakula wanakula. Hata kama wewe ni tajiri na tumbo kubwa hivi, ukiingia gerezani ni maharagwe na ugali, na uniform pia unashonewa. Hauwezi ukavaa suti hivi, maana hapo maisha ni ile wewe unaamrishwa kuishi. Sijui kama unajua ya kwamba kuna watu wanatamani maisha mazuri, wanatamani kujenga, wanatamani kuendelea vizuri, lakini kuna kitu kinasema wewe utatumikia Mungu. You will not serve God. Nikagundua ukitaka kuwa huru, polisi wao wanakutana na wewe na hawawezi wakakurudisha jela. Ni unaenda kotini na unapeleka kesi yako kotini na unashinda kesi yako kotini, na koti inatangaza, inasema you are discharged. Kwa hii kesi sasa tumetangaza uko huru. I'm telling you the truth. Hata wakija utawaambia koti ilisema ya kwamba sina kesi. Hivyo ndivyo nimekuja hapa. Kuna watu, kuna faili yao ilienda kwa madhabahu ya uganga, walienda na jina lako, walienda na picha yako. Wengine ni ukoo unakotoka. Kuna maagano walifanya, walichinja ng'ombe, wakachinja kondoo, wakamwaga kwa mchanga. Hawakujua umepeana hiyo boma kwa shetani. Lakini leo nimekuja kwa jina la Yesu, hiyo kesi ambayo wanatumia kukuregesha kwa gereza ya kiroho, hiyo kesi ambayo wanatumia kukufungia huwezi endelea, leo ninaita damu ya Yesu ifute mashtaka wanaotumia, ikuondolee mashtaka wanaotumia. Na kuna damu itakayoongea juu yako leo, inasema umeruhusiwa kuoa, inasema umeruhusiwa kuolewa, inasema umeruhusiwa kuendelea, inasema umeruhusiwa kujenga. Kuna watu ninatabiri kwa jina la Yesu Kristo, utakapoondoka katika madhabahu haya, kuna mambo yataanza kutendeka kwa maisha yako. Wengine hata wewe utashangaa, na wengine hata watu watashangaa, watakuuliza ilianzaje? Kumbe kuna faili yako Mungu ameitafuta, na anasema kutoka sasa umefunguliwa kutoka kwa shida yako. Somebody lift your hands and give Jesus a mighty hand of praise. Pigia Yesu makofi mazuri. Unapopiga hiyo makofi, ninatangaza ukombozi wa maisha yako, ninatangaza ukombozi wa nyumba yako. Tayari ninasikia kuna minyororo inakatika katika, kuna minyororo inakatika katika, kuna misingi mibaya inavunjika vunjika, kuna laana inavunjika. Hey, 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 hey. Kuna neema inashuka juu ya maisha ya mtu hapa. Lazima utabarikiwa, maana ni Mungu ametoa oda. Lazima utabarikiwa kwa maana ni Mungu amesema. Inua mikono yako juu, fungua kinywa chako dakika moja ukiwa umesimama, mwambie Bwana, hii nira ivunjike, hii nira walionifunga nayo. Kuna mtu anataka ufungue kinywa chako, mwambie Bwana, hii nira ikavunjike, hii nira ya laana kwa nyumba yangu, hii nira ya magonjwa kwa maisha yangu, hii nira kutoendelea. Kuna mambo utakataa, na Mungu anasema ukiwa umekataa, na mbingu nayo itakataa. Lift your voice somebody. Kama kweli umechoka kulia, kama kweli umechoka kuonewa, kama kweli umechoka na laana, mwambie Bwana, ni leo nyumba yangu ifunguliwe. Kuna malaika wanatembea, malaika wa vita. Kuna watu saba wako hapa, unasikia unaishiwa na nguvu, neema inakuja juu yako, upako inashuka hapa. Madhabahu yoyote iliyofunga maisha yako, madhabahu yoyote iliyofunga ndoa yako, I set it on fire, I set it on fire. Pray, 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 pray. Akatakapatata. Rekapaboboseteta. Retakatokorabata. Nani alisema mtakufa? Nani huyo aliyesema mtaisha? Nani huyo aliyesema kanisa hii haitaendelea? Maneno yao tunaikansu leo, maneno yao tunaifuta leo, haitafanya kazi. Aya.
Na wenye kulemewa na mizigo mizito. Can you pray? Can you pray? Can you pray? Can you pray? Sema masaa ya kuhangaika maisha. Sema masaa ya kusumbuka maisha. Maagano waliofanya na kifo, maagano waliofanya na mauti. Sema kwa agano la damu inavunjika. Oh, shela baba baba. Lekanda baba baba. Leka baba baba. Lekanda de baba. Ayanda baba baba. You may be seated, you may be seated. You may be seated, you may be seated. Oh, rakata ya la baba. Behind every challenge, naomba uketi, naomba uketi tu. Naomba uketi. Oh, makaya la baba. Maadui wanaopigana na boma yenu na kwenu. Lazima ujue ukitaka kuendelea. Lazima ujue maadui wa kwenu. Hapa kwetu unaona makaburi yamejipanga. Lazima ujue ni nini na uwanga watu hapa kwetu ukitaka kuendelea. Kwa nini? Ukitaka kujua kama utaendelea, angalia waliokutangulia. Ukiona walishindwa, uelewe kuna kitu inapigana na watu hapa kuendelea, na uanze kupigana.
Oh yes.
Kilichoshinda baba yako, kama watoto hawatashughulikia, itafuata watoto. Halo? Kwetu asili ni hapa Siaya, Sawagongo hapa. Huko ndio baba yangu na mababu zetu wako. Baba yangu alihama akaenda akanunua shamba kule ambako ni mimi naishi. Sikujua chochote. Baadaye nilipokuwa, alihama na mama yake mzazi. Baadaye nilipokuwa kuwa sasa akaanza kutuelezea, unajua kwetu sisi ni wa Siaya. Pia sikutilia maanani, maana sikuokoka na sikujua hizi habari. So baadaye amefariki, wazazi wameenda, nikaanza kutafuta. Kwa nini huyu baba na ako na title deed na alituachia title deed na iko na jina yake? Nikashindwa, kwa nini mtu anunue shamba kule na ako na shamba huku? Sasa nikaanza kufuata, nikaja huku kutembea. Kufika hapo kwetu kwao sasa, naona nyumba ziko on your marks, get set, go. Hii boma ni on your marks, ile ingine get set, ile ingine go. Nikaangalia nikasema hapa kuna kitu. Hapa haiwezekani area yote nyumba zinakaa hivi, kuna kitu kinakula watu hapa.
Oh yes.
Maana mawazo yangu ilikuwa inaniambia siku moja nitakuja nijenge hapo, siku moja shamba siko ya bure, iliwachwa na baba. Nikasema hapa kabla ujenge, jiulize hii on your marks.
Inatoka wapi?
Na watu ni wakubwa, nasikia Professor Onyango, Engineer Otieno, sijui nani nani, na wamehama kwao, wanaishi kwingine.
Mm.
Nikaelewa kuna madhabahu. So kabla niende nijenge, nikajua hapa ni mpaka ung'oe vitu. Jeremiah aliambiwa, nimekufanya kuwa mfalme juu ya mataifa, utang'oa, utabomoa, utaharibu, kisha ndio ufanye nini?
Ujenge.
Ujenge.
Amen.
So kuna mambo ya kung'oa. Kabla utoke huko umetoka na pesa zako, ukuje ufanye mambo, kuna kitu kinaitwanga madhabahu, mpaka ujiulize, na hapa kwa nini inakaa hivi? Unaishughulikia kwanza ndio unajenga.
Oh yes.
Hiyo ndio kitu nimefuata hapa.
Amen.
Kuna watu hapa ni wakubwa, kuna watu hapa wako na future, kuna watu hapa Mungu ameweka ukuu ndani, lakini kuna kitu kimezima hiyo ukuu. Kuna vitu viko kwa laini yenu haviruhusu watu kuwa wakubwa. Kuna vitu viko kwa damu yenu haviruhusu watu kuendelea. Kuna vitu viko kwa hiyo laini umetoka, iliua watu kabla masaa yao. Lakini kama Bwana ishivyo, tumekuja katika madhabahu haya, chochote kimeapa na kimesema hakuna mtu atakuwa hapa, hicho ndicho Sifa. Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika kabila ya Manase, na mimi ndiye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Verse 25, Mungu akamuonesha mahali shida inatokea. Akamwambia, usiku wa leo chukua ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, uiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake, na ukatoa yule ng'ombe wa pili wa kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa. Kuna watu wengi ambao bado kuna makanisa ya ukweli, lakini utasikia hiyo maneno ni mtu amefanya nini? Alikwazika kanisani. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua, siongee kuhusu watu wa Harambee, naongea kuhusu watu wako kule China, hawako hapa Kenya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu wana uchungu kwa sababu hawakuelewa vile ulimwengu wa kiroho unavyofanya kazi. Daudi huyu Gideoni ametokewa na Mungu kabisa, malaika ametokezea, lakini unasikiliza maneno yake, anasema yuko wapi Mungu? Mnatuambia Mungu yuko hapa na alikuwa na mababa zetu, na kama yuko na sisi, kwa nini bado hatujapata kile alisema? Kwa nini? Mbona maisha yetu inakaa hivi? Yako wapi matendo yake makuu tuliyosikia anafanya? Where are his works? Mungu akamwambia Gideoni, Mungu bado ana matendo na Mungu bado hubariki watu, lakini akamwambia kuna kitu kinakula maisha yenu, na hiyo kitu inakula maisha yenu, kuna madhabahu iko kwa nyumba ya baba yenu, hairuhusu mtu kuwa mkubwa, hairuhusu mtu kuendelea. Hii ndiyo imefanya yeyote anayetaka kukaa kwa ndoa atatolewa tu, itamtoa tu. Unaweza muelezea? Kwani nimekosea? Vile mnaniangalia? Tuongee tu ukweli. Unaweza muelezea? Wangapi unasema hapo ikifika bishop tutaita reverend. Sasa kama hujajua mwanangu, kama hujajua maajabu hapo Jeremiah 6:16 inasema wao walifundishwa lakini wakasema hawataki kufuata hiyo njia.
Yes.
Kuna watu wanaambiwa ukitaka kubarikiwa, number 1 penda Mungu, number 2 maombi, number 3 sadaka, number 4 tithe, lakini bado wanashindana na bado wanataka kubarikiwa. Mungu ameweka sheria hii ilinisaidia. Unajua watu wanafikiria vile tunaomba Mungu amekaa kwa desk moja kubwa hivi na rubber stamp, anapokea maombi yetu. Huyu ameomba nini? Ameomba baraka. Mungu anastamp anasema huyu apewe, huyu asipewe, huyu apewe, huyu angojee, huyu Kuna vitu Mungu alishasema. Ukilipa fungu la 10 nitafungua malango na madirisha mbinguni, nitawamiminieni baraka mkose mahali pa kuweka. Mungu amemaliza. Sasa wewe ufanye nini? Ufanye vile amesema, ubarikiwe. Halo.
Amen.
Unaona kama gari ya reli iko na chuma mbili, ile reli. Gari ya reli ukiambiwa ngojea gari Bulimbo, una hakika gari itapita Bulimbo. Kwa nini? Gari ya reli haiwezi tembea kwa nyasi, itatembea kwa reli. Lakini mtu wa gari kama mimi nikitaka kukwepa, nakwambia ningojea hapo Bulimbo, nakata shortcut huko, natokezea Mumias.
Amen.
Natokezea Mumias. So huwezi kuwa na hakika na mimi. Lakini Mungu neno lake ni kama hiyo reli. Una hakika Mungu vile amesema. Maandiko inasema kama vile theluji, Isaya 55:11, lishukavyo kutoka juu mbinguni na hali. Mungu akubadilishie kiwango cha maisha. Ni maombi ninakuombea, Mungu akubadilishie kiwango cha maisha. The reason why we testify ni kukuonesha kwamba Mungu anaweza. Because kuna watu mahali huko unapiga mahesabu, unajiuliza, mimi nitatokaje hapa Harambee Bulimbo nifike mahali sasa niko na gari yangu, nifike mahali sasa niko na nyumba yangu.
Oh yes.
Maandiko yanasema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kuna Mungu anayaweza. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Mungu ninaomba bariki maisha yako. Na Mungu ninaomba bariki njia yako. Na Mungu ninaomba akuinue. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna kitu number 5 that lowers a man's inapotezea mtu maisha, waste a man's years, kama kitu kinaitwa madhabahu ikiwa kwa nyumba ya mtu. Nakupa mifano miwili mitatu, then I want us to pray. Ya watu ambao hata wewe unawajua, uwafungulie watu wa kwenu mlango. Mahali hakukuwa kumeingia gari, Mungu akutumie uwavunjie hiyo mipaka, uwaletee magari kiroho na kifiziko. Mahali watu hawako wanaolewa, upigane na hiyo roho, watu waanze kuona watu wakiolewa na wanakaa kwa ndoa. Ahabu ameambiwa kwa sababu ya kile walifanya na mke wake, wakawaachia watoto wao madhabahu mbaya. Mungu akasema, okay, wewe umetubu na wewe umeponyoka, lakini watoto wako, kama angejua angefanya ibada ya kuvunja hiyo madhabahu kwa anga yao ili isitokee tena kwa uzao wao.
Oh yes.
Yeye hakuna kitu alifanya. Basi nikuoneshe kile kilitokea. Tusonge hapo mbele, chapter 10. Chapter 10. Second Kings chapter 10 verse number 6. Sasa naenda haraka kidogo. Chapter 10 verse number 6. Jehu amekuja kwa ufalme sasa. Inasema chapter 10 verse 6. Ndipo akawaandikia barua ya pili akasema, mkiwa upande wangu na sauti yangu mukisikia, vitwaeni vichwa vyao hao watu wana wa bwana wenu, mukanijie kama wakati huu kesho hapa Jezreeli. Na hao wana wa mfalme watu 70 walikuwako kwa wakuu wa mji waliowalea. Ikawa barua ilipowasilia, waliwatua hao wana wa mfalme wakawaua watu 70, wakatia vichwa vyao katika makapu wakamletea huko Jezreeli. Watoto 70 wa Ahabu wako kule kwao, wanaendelea na maisha yao, lakini hawajui madhabahu ya baba yao inatafuta kuwaua. Innocent children ambao hawakujua chochote, wakafuatwa mmoja baada ya mwingine, wanauliwa, wanauliwa, wakawekwa kwa makapu. Maandiko inasema hapo nyuma, ndio itimie neno iliyonenwa na Eliya. Kuna sauti zinaongeanga kwa familia, kuna sauti zinaongeanga kwa anga, zingine zinatafuta damu, zingine zinatafuta watu. Hakushughulika. Wakafuatwa 70, wakauawa. Lazima ujue kupigana na vifungo vilivyo katika nyumba ya baba yenu. Mifano ni mingi, nitaje tu.
Mfano mwingine ni kitabu kile cha let me see if I can read this kwa sababu ya muda. So kuna vitu tukiona kwako tunafuata DNA yako. Nimalize Genesis 38. Usifungue hapo, naongea tu, tutasoma baadaye. Kuna mtu anaitwa Juda. Juda ni mojawapo ya watoto wa Yakobo.
Amen.
Juda alikuwa na watoto wawili, Eri na Onani, nikipata majina yao sawa. Mmoja akafa, mwingine walikuwa ni wa kurithi. Huyu naye akajaribu kurithi huyu, akawa na tukisirani zake, Mungu akamuua. Akabaki huyu watatu. Huyu mzee akaona huyu mwanangu atakufa, akakataa kumpatia Tamara, akamwambia enda kwenu, huyu kijana akikuwa tutakuita. Kijana akakua, msichana akaona huyu mzee ni kama ananichezea. Akasikia father in law anatembea hapo kwa hiyo area. Tamar msichana wa kijana yake akavaa nguo kama kikahaba hivi. Juda alikuwa mzee mmoja, kulingana na vile nasoma historia, ni mzee ambaye akiona tu mtu ako kwa skati hawezi pita. Mniruhusu nihubiri tu.
Amen.
So alipoona akauliza yule mtu wake wa mkono, because kuna watu kweli wengine tumewapatia mpaka pesa. Anzisha, niulize mimi, kuna watu washirika wangu, mtu sometimes namuombea, baada ya maombi hana kazi ya kufanya, nachukua pesa. Oh, unaweza fanya biashara gani? Mimi naona naweza uza grocery. Pesa ngapi? Bishop, ukinipa 5,000 najua nitakuwa nimejisimamia. 5,000 ndio hiyo. Baada ya mwezi mmoja amerudi pale pale. Sasa siku hizi nimejua kabla ya 5,000 nikupatie deliverance kwanza. Tutoe hiyo kitu kiliua biashara yako, tutoe hiyo kitu kinafanya pesa ikae kwa mikono yako. Hivyo ndio tutakusaidia. La sivyo kile kimeishi kikikufuata, kitakufuata na kikupokonya. So the blood of Jesus is a very powerful weapon. Inafuta mashitaka. Kuna watu kesi zetu za kifamilia, baba yako hujui alifanya nini, babu yako hujui, wengine waliua watu hujui, wengine walipokonya watu mashamba hujui. Kuna watu hapa wengine nyanya yenu aliyewazaa huyu mzee aliisha akipiga nyanya yenu, aliisha nyanya yenu alikufa akilia, akasema hii boma niliolewa na hii boma wameniharibia maisha. Alizeeka akilia na kilaani, kwa sababu babu yako alikuwa ni wale maworia wanapiga mabibi. Mimi niliona mtu kwa boma ana bibi wa sijui wanne watano, mmoja akikosea wote wanalazwa chini viboko, watu wazima. Sasa boma ina kilio, sauti zinalia kwa roho. Ukitaka kuendelea wanasema wewe ndio unataka kuendelea, sisi kwa hii boma tulilia, alafu wewe sasa unataka kufurahia. Wana uchungu, wana uchungu kiroho. Wengine hata si mababu, wengine umezaliwa umeona mama anapigwa, mama analia, anasema mimi huyu mzee alinioa nikiwa msichana, amenileta kwa hii boma ananitesa namna hii. Yaani wana sauti hizo zinaongea kwa kwanga. Halo. Sasa wakati unaomba sema, nainua sauti ya damu ya Yesu iongee kwa hii boma. Mahali kuna kilio kwa hii boma ya watu walioonewa. Mimi nimeombea watu deliverance, sauti zinasema sisi hatuwezi ruhusu hao waendelee. Mimi nilikufa bila kuolewa, bali na huyu aseme ataolewa, haiwezekani. Na zimefunga mtu kweli. The blood of Jesus. Ile ya kwanza Bishop, wale walikuwa wananipinga wote ni mwalimu, walitolewa. Okay. Na hii ya promotion hata promotion ilikuja Bishop. Sasa nasema kuna watu kwa hii dunia. Amen. Kuna wakati you just come kwa kuhani wako to connect, connect na kuhani.
Kuna pasta mmoja alikujiwa na mtu anafanya tenda na serikali, si hapa Kenya, na akawa na tenda ya milioni 700. Akamwambia pasta, nataka uniombee, pesa yangu imekwama kwa serikali, na hii sana sana imekwama sana, na pesa hii ikitoka tu hivi tai italeta. Pasta akasema 70 million, na walikuwa kanisa ya watu sijui 20 na ngapi.
70 million.
Akasema tumenunua uwanja, tumejenga ghorofa, tumejenga shule, nimenunua gari.
Gari. Ba.
Yani akaona tu mambo imeendelea, na akaita maintercessor. Kanisa yote naombea 700 iachiliwe. Achilia, tunakata mikono iliyoshika pesa. 21 days. Siku ya 21 mama anapiga simu. Mtu wa Mungu, nimeitwa. Ile pesa ni kama imeachiliwa. Asanteni kwa maombi. Pastor akasema leo ni kusherehekea. Kanisa imefaulu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakuna simu. Ya nne, kwani ya tano. Halo, ndakupigia pastor, ndakupigia. Ndakupigia. Pastor akajua hiyo game short. Akaja baada ya miezi mitatu. Sasa nimekuja. Kweli Mungu anatenda. Hii kanisa ina Mungu. Na uliomba na pesa kweli ikachiliwa. Nimeleta hii 50,000 kushukuru kwa sababu ya maombi umeomba. Pastor akasema, lakini dada, 50,000. Anyway, si ulisema utaleta fungu la 10? Sema lakini sasa pesa ilipokuja nikagundua kanisa kwetu kule na shiriki walikuwa wanajenga. Nikaona nitoe ile fungu la 10 wamalize mjengo. Lakini usijali pastor, kuna ingine milioni 500 ambayo hiyo nayo ikitoka sasa pastor ikitoka. Wangapi wataomba? Wacha nione wale wameokoka hapa. Hamujaokoka? Hamujaokoka. Simama kwa miguu yako. Hamujaokoka. Huwezi omba. Neema Mungu itashuka hapa. Kuna wengine hamtaweza kusimama, maana upako utaachiliwa, na upako huu utakaposhuka, my God, something will happen in the name of Jesus. Wastahili kuabudiwa, wastahili Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili Bwana wa mabwana, kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili
Wastahili kuabudiwa, wastahili,
kweli hakuna kama wewe, wastahili Baba.
wastahili kuabudiwa, wastahili
Inua mikono tuimbe pamoja. Inua mikono tuimbe pamoja.
wastahili kuabudiwa, wastahili,
Funga macho yako. Wastahili Baba,
wastahili kuabudiwa, wastahili Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
wastahili. Kweli hakuna kama wewe, wastahili Baba, Uombe. Nataka uitaje, nataka uitaje, nataka uitaje, nataka uombe. Something in the name of Jesus will happen. Kuna watu watafunguliwa leo. Nataka uombe, nataka uombe, nataka uombe. Chochote kile kilifanywa, maagano yote yaliingiwa na watu na kinafanya mnahangaika. Maagano yote iliingiwa na watu na kinafanya mnasumbuka. Maagano yote ilifanywa. As we pray, as we pray, as we pray in the name of Jesus. Leo sema, ninaivunja hii, ninaiharibu hii madhabahu ya magonjwa iliyoinuliwa kwetu, madhabahu ya kutoendelea, madhabahu ya umasikini. Hey, baba babu shada lekatala baba baba rendededededededede leka baba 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 robo bobo bobo shadada. Natakasa anga kwa damu ya Yesu. Nafungua anga hii, nafungua anga hii, nafungua anga, achilia katika anga hii every strange altar, every demonic power iliyofunga maisha watu, let it be destroyed in the name of Jesus. Let it be destroyed in the name of Jesus. Let it be broken in the name of Jesus Christ. Ayala baba boshekere. Bala baka bada bayada. Yelelelelelele babo yelelelele. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, King of Kings. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna wa kufanana na wewe. Ninaitisha neema. Ninaitisha neema. Neema yako Jehova. Neema yako Adonai. Neema yako Elohim. Neema. The grace of God. The power of God. The power of the Holy Ghost. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I address every altar. I address every altar. Every altar behind delay. Every altar behind premature death. Every altar behind sickness. Every altar behind affliction. Hear the word of God. Catch fire now. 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 In the name of Jesus. Catch fire now. Catch fire now. Maagano yaliyofanywa, maagano yaliyohusisha damu, maagano yaliyohusisha maneno. In the name of Jesus. In the name of the Lord. In the name of Jesus. Nataka umaanishe. Hebu omba maombi haya. Hebu omba maombi haya. Sema kila agano iliyofanywa na watu walionitangulia, agano lolote linalopigana na maisha yangu, sema kwa agano la damu ya Yesu, leo ninaivunja, leo ninaivunja, leo ninaivunja. Ongea ukiwa unaamini, sema leo ninaivunja agano ya kutoendelea, agano ya kifo ya mapema, agano ya umasikini, agano ya magonjwa. Neema inakuja. Kuna mtu hapa, inua sauti, ongee, sema kila agano, mahali walimimina damu, mahali walimwaga sadaka ya kafara, mahali walichukua picha yangu, mahali walichukua nguo yangu, sema hiyo agano Saidie, nyoka yao inakufa, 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 iliyomeza hatima, nyoka yao inakufa. Somebody say fire. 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 Manyoka yao inakufa, majini yao inakufa, majini yao inakufa. Somebody say fire. Rakapapapapa. Setetetetetete. Ratatatatata. Rapopopopopop. Setetetetetete. Yadadadadada. Yadadadadada. Oh ya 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 ya. Ya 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 ya. Hebu inua mikono. Hebu inua mikono. Kaburi. Kuna sauti zinaongea zikiwa kwa makaburi, zinasema utaendelea, zinasema utafanikiwa. Ratatatatata. Kuna sauti zinaongea ya manyanya waliokufa, ya mababu waliokufa. Somebody say fire! Somebody say fire! Somebody say fire! Inua sauti, anza kukataa sauti ya manyanya, sauti ya mababu, sauti ya watu waliokufa. Zinasema utaolewa, zinasema utaoa. Ra la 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 la. Eketetetete. Rapapapapapa. Leo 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 leo. Ezekiel 36 verse number 25 inasema utaoshwa leo, unaoshwa, unaoshwa leo, unaoshwa leo, unaoshwa leo, unaoshwa leo. Hey, sakatakabada. Kuna roho ya kifo inakamatwa, kuna roho ya kifo inakamatwa, kuna kifo kwa hii familia, kuna roho ya kifo inakamatwa, kuna roho ya kifo inakamatwa, kuna roho ya kifo inakamatwa, kuna roho ya kifo inakamatwa. Wamepanga kifo inakamatwa, wamepanga kifo inashikwa. Rakatakatakataka. Reketeketeketeke. Rakabagabagabaga. Nani wao alisema utaendelea? Nani wao alisema utafanikiwa? Maneno yao yanakanushwa, maneno yao yanafutiliwa mbali, maneno yao yanafutiliwa mbali. My God, my God. Thank you, Holy Spirit. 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 Kuna roho ya utasa, kuna roho ya utasa, kuna roho ya utasa, kuna roho ya utasa. Utasa ndio inapigwa, utasa ndio inapigwa.
My God, my God, my God, my God.
Kuna mtu utatapika sahihi, kuna mtu utatapika. Walikulisha kwa ndoto, walikulisha kwa ndoto. Inua mikono juu. Hiyo chakula ulikula kwa ndoto, hiyo chakula, kuna mtu sahihi, hiyo chakula hiyo, hey, pale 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 pale, leta hapa. Kuna chakula inatolewa kwa tumbo yako, inatolewa kwa tumbo yako, inatolewa kwa tumbo yako. I command it flush out now. I command it flush out now. Hiyo sumu walikulisha kwa ndoto, hiyo sumu walikulisha kwa ndoto. Let it be flushed out by fire. Let it be flushed out by fire. Let it be flushed out by fire. Ndoto za watu waliokufa, ndoto. Kuna mtu hapa na mtu kwa ndoto, spiritual husband, spirit, ndio hiyo, ndio hiyo, spiritual husband. Hey, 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 hey. Huyo mtu analala na wewe kwa ndoto, huyo mtu analala na wewe kwa ndoto, ndio anapigwa, ndio anapigwa, ndio anapigwa. Hey. Huyo mtu analala na wewe kwa ndoto anapigwa. Huyo mtu analala na wewe kwa ndoto anapigwa. Huyo mtu anakutokezea kwa ndoto anapigwa. Inua mikono sema fire. Inua mikono sema fire. Inua mikono sema fire. Kuna roho ya bahari iko hapa. Kuna roho ya kutoka baharini. Ni malkia wa bahari. Ulifungwa kwa bahari. Moto inawaka, leta yule pale, leta yule pale, leta yule pale, leta yule pale. Kuna roho ya bahari, kuna roho ya baharini, kuna roho ya baharini. Queen of the coast, queen of the coast. Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto.
My God, my God, toa yule pale, toa yule pale, toa yule pale, toa yule pale, toa yule pale. Kuna maroho ya baharini, kuna maroho ya baharini, kuna maroho ya baharini. Shaka pa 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 pa. Retetetete. Rapa pa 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 pa. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Kuna kazi inafanyika hapa. Holy Ghost Spirit, I thank you. Jamani, kuna kitu ninaona hapa. Hebu inua mikono. Kuna uchawi, kuna uchawi, kuna uchawi, kuna uchawi, kuna roho ya uchawi, kuna uchawi, kuna uchawi, kuna uchawi. Uchawi ndio hiyo, uchawi mweupe, uchawi, uchawi. Naachilia fire, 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 naachilia fire. Ndio hiyo uchawi, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire. Hey, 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 hey. Leo naoshwa. Mtu aseme fire. Mtu aseme fire. Mtu aseme fire. Mtu aseme fire. Walete hapa, sema fire. Mtu aseme fire. Mtu aseme fire. Makataka pataya. Repotatatata. Leta watu wa hapa. Something is happening. Something is happening. Wale waliongea na mchanga, wale waliongea na ardhi, wale waliongea na jua, wale waliongea na mwezi, wakaapa, wakasema utaendelea. Leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia. Hata waliofunga anga ya huduma hii, hata waliofunga anga ya kanisa hii, leo wanaachilia, leo wanaachilia hiyo madhabahu. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Naongea na mtu ako na picha yako, naongea na mtu ako na nguo yako, naongea na mtu amechukua nywele yako, naongea na mtu amechukua kucha yako. Mtu aseme fire, sema fire. Rakabababa. Shalalalala. Seketeke. Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! Touch! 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 Hii ni moto hii. Hii ni moto hii. Hii ni moto hii. Hii ni moto hii. Hii ni moto hapa. Hapa kuna fire. Hapa kuna fire. Hapa kuna fire. Nafuata manyoka. Nafuata manyoka. Nafuata manyoka. Nafuata manyoka. Nafuata manyoka. Nafuata. Ndio hiyo nyoka. Nafuata manyoka. Hebu inua mikono juu. Kuna magonjwa yanatafutwa. Kuna magonjwa yanatafutwa. Kuna magonjwa yanatafutwa. Kuna kitu kimefura kwa tumbo ya mtu hapa. Huyo mtu ninapoomba, kuna kitu kimefura kwa tumbo. Kuna kitu kimefura kwa tumbo ya mtu hapa. Hiyo walioweka kwa tumbo yako, hiyo walioweka kwa damu yako, hiyo walioweka kwa maini, hiyo walioweka kwa kidney. Somebody say fire. Somebody say fire. Somebody say fire. Kama kuna mtu ni mgonjwa, weka mkono mahali panakuuma, weka mkono mahali panakusumbua. Iwe ni ugonjwa wa mifupa, iwe ni ugonjwa wa kifua, iwe ni ugonjwa wa damu. HIV must go, arthritis must go, lung attack must go. Hiyo pneumonia itoke, hiyo bronchitis itoke, hiyo ugonjwa wa macho itoke. Somebody say fire! Somebody say fire! Walifunga fallopian tube yako, walifunga uzazi wako. Hiyo uvimbe inayeyuka, hiyo uvimbe inayeyuka. Kuna mtu uko hapa, monthly period yako waliifunga. Let it be released by fire. Who are you? Who are you? Get out of her. Get out of her. Get out of her. Get out of her. Get out by fire. Get out by fire. Get out now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Toka, toka, toka. Chukua mizigo, chukua. Wacha toa mizigo. Toa, toa, toa. Toa, toa, toa. Toa hiyo weka. Toa hiyo weka.
Kimbia, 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 kimbia. Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina. Kazi yako nini hapa? Kazi yako nini hapa? Kazi yako nini? Eh? Kimbia. 1, 2, 3. Mwachilie, mwachilie. Achilie, achilie. I release fire here. I release fire here. Somebody say fire. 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 Hiyo madhabahu inavunjika. Hiyo madhabahu inavunjika. Somebody say fire. Somebody say fire. 1, 2, 3. Free. Achilia. Achilia. Naachilia fire hapa. Somebody say fire. Fire is on you now. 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 Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. Wacha kimbie. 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 1, 2, 3. In Jesus' name. Free. Fire is on you. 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 Somebody say fire. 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 Nyama nyoka. Nyama nyoka. Nyama nyoka. In the name of Jesus. Kimbia. Kimbia. 1, 2, and 3. Free. In Jesus' name. Tuma moto hapa. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Hii ni nyoka hii. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, haya saba. Free. In Jesus' name. Kimbia. Who are you? Who are you? Ongea haraka. Ongea ni moto. Ongea ni moto. Geuza, geuza, geuza. Who are you? Who are you? Who are you? Eh? Haya, kula hii. Upanga wa roho. Naitumia. 1, 2, and 3. 3. In Jesus' name. Not by might, not by power. Wacha hizo. I set you free. In Jesus' name. Inua mikono juu. Nasikia kufanya kitu. Nasikia kufanya kitu. Kuna watu mikono yao ilifungwa. Nimesikia hiyo tu. Chochote unachofanya ifanikiwi. Na kile unapata kinaibiwa. Hiyo roho inakamatwa leo. Hiyo roho inakamatwa. Kuna roho ya kuhangaika. Kuna roho ya kung'ang'ana inakamatwa. Nikisema moja nasema fire. Mara saba utapiga vigelegele. In the name of Jesus. Baba, ninakushukuru. Chochote kilichokamata mali, pesa, baraka za watu hawa. As I pray now, Holy Spirit, hiyo roho ikamate hapa. In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu. Watu wote sema Bwana Yesu, nimekuja kwako siku ya leo, unifungue na unibariki. Sema kila nguvu ya shetani iliyokamata maisha yangu, sema toka kwa nguvu, sema toka kwa jina la Yesu. Sema Yesu unibariki. Kaa tayari, funga macho yako. Thank you Lord. Funga macho. Wale mnataka watoto, wale mnataka biashara, tafuta kazi upati, wale umezunguka mahali pamoja una struggle, mara saba hizi vile ukuta wa Yeriko walipozunguka mara saba iliachilia. Hata wale walikuwa hawajafunguliwa mara saba hizi moto inashuka kama radi, tapiga hiyo madhabahu na kuhani wake, na mtu atabarikiwa in the name of Jesus. Nikisema moja utasema fire, itaenda kwa anga yako na itabomoa kile kilizuia. Na mara saba tukipiga vigelegele, hata ukuta uliozuia. Kaa tayari. Moja kwa nguvu sana, moja, mbili, mara ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Kaa tayari, hata wanafunguliwa ya saba. Receive, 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 receive now. Piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele.
Tumalize. Roho ya devil worship. Roho ya devil worship. Roho ya devil worship. Hebu inua mikono juu. Nimesikia hiyo. Roho ya devil worship. Wale ma devil worshiper, wale waliingia kwa anga ya kiroho, wale wanatumia nguvu ya devil worship. Nikisema moja mara nyingine unasema fire. Mara saba madhabahu yao inapasuka. In the name of Jesus. Moja, mbili, tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Maagano yao tumevunja. Maagano yaliyohusisha damu ya watu. Maagano yaliyo, angalia vile wanaanguka, angalia vile wanaanguka, angalia vile wanaanguka katika ulimwengu wa kiroho, angalia vile wanaanguka. Hawanazuia ubarikiwe, hawanazuia uendelee, hawanazuia ufaya. Ya. In the name of Jesus. Bungoma ina nini? Kwisha. In Jesus name. Nipe ile maji. Nipe ile maji. Kwisha. Kwisha. Natangaza imeisha. Kwisha. In Jesus name. In Jesus name. Natangaza imekwisha. Kwa hii maji ni moto. Kwisha. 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 In Jesus name. In Jesus name. Sema you are free. Waambie you are free. In the name of Jesus. Waambie you are free. In the name of Jesus. Ongea mara ya mwisho, sema you are free. In the name of Jesus. Piga makofi kwako. You are free. In Jesus name. Inua mikono mshukuru Bwana. Inua mikono mshukuru Mungu. Inua mikono mwambie Bwana asante. Oh, nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante, asante, asante. Wewe ni mwema, asante. Asante. Nasema asante, asante, asante. Wewe ni mwema, asante. Asante. Nasema asante. Weka mkono kwa kichwa chako. Natamka baraka juu yako. Natamka baraka ya kiafya. Leo Mungu amekuondolea magonjwa. Leo Mungu amekuondolea kuhangaika. Leo Mungu amekuondolea laana yoyote iliyokuwa kwa anga yako ya maisha. Na kwa sababu hiyo naachilia uendelee, naachilia ubarikiwe, ninaachilia mema kwako. Mahali ulikuwa unang'ang'ana, hautang'ang'ana tena. Kuna magonjwa yamepona, magonjwa ya kifua, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya figo, magonjwa ya maini. Naona magonjwa ya mifupa imepona. Jamani, kuna kazi ya mtu imefunguliwa. Kuna boma ya mtu ilikuwa na kisirani, hiyo madhabahu Bwana ameiondoa. Mtu ampe Yesu sadaka nzuri. Achiliwa, lakini haujazikaribisha kwako. Ita baraka zako kutoka kila pande, ziite tu, ziite tu, ziite. Ita gari yako, usijali kama una pesa ama una. Ita shamba yako, usijali kama una pesa ama hauna. We itana tu, nabariki nyumba yako, nabariki maisha yako. Oh yes, ita, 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 usiangalie akaunti yako, we ita shamba. You are free in Jesus name. Ita, ita, ita harusi yako. Hey, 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 ita, ita. So unaona kuna maroho zinakataa, kuna maroho zinakataa. Ita, ita, ita. Sema I command you, come, come, come. Gari yangu kuja, gari yangu Jina la Yesu tumetangaza, receive it now in Jesus name. Receive it now in Jesus name. In Jesus name. Tumpe Yesu makofi mazuri. Spirit of stubbornness, in the name of Jesus, I cast you from the roots by the power and the anointing of the Holy Spirit. Any root ya attack ya hiyo stubbornness, I destroy it in the name of Jesus. Na leo I release you by the power of the blood of Jesus. Pokea anga mpya na maisha mapya. Let the Spirit of God reign in your life and break that yoke by the power of God. You are free in Jesus' name. I speak by the power of God in your mind. Every spirit of mind dullness, go! Toka kwa mawazo. Toka in the name of Jesus Christ. I rebuke you. Leave her mind. Loose her. Let her be. In the name of Jesus. Restoration of your mind. Jesus. Amen.
Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Ibada yoyote ambayo haujaigharamikia, ibada hiyo haiwezi kukubariki. Isaka wanaenda kuabudu Mungu na baba yake. Isaka anaangalia baba yake, anamuuliza, baba, naona moto na naona kuni, lakini iko wapi sadaka? Ni kama Isaka anauliza baba yake, hii ni ibada gani tunaenda na ambayo haina sadaka? Ibrahimu angeweza kumwambia, usijali, hapa kuna mambo mengi yanafanyika. Bwana asifiwe. Anauliza baba yake, how can we serve God without sacrifice? Ukiona hii inakuonesha ulimwengu wa kiroho. Sasa mpaka ujue kiroho hawataki, lakini hivyo hivyo tutapata na tumepata kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka ufanye jambo moja. Hii ni ibada ilikuwa ya madhabahu, na ningependa nikutume kwa sababu sikukutayarisha, kwa sababu sikujua ninakuja kuongelea hayo, lakini kuna madhabahu kwenu ambayo nimeiaddress, na ukitoka hapa inaweza ikarudi kwa kuchallenge, kwa sababu tumeomba, zimebomolewa, lakini hakuna sadaka ya kusema hii ninaibomoa nayo hii madhabahu. Na kwa sababu sikukutayarisha, siwezi nikasema ufanye leo, kwa sababu sijui kama ulijipanga kwa ajili ya hiyo ibada. So nataka nikupe bahasha hii kwa wale wangependa na wangetaka, kwa sababu tumekubaliana kiroho. Ukiona huyu ameniita ni kwamba tumeagree in the spirit, ameniruhusu tufanye kazi kwa hii madhabahu. Uende utafute dhabihu. Mimi siku zote siambiangi watu mambo ya kiwango, lakini dhabihu ni kitu cha gharama. Unaweza kusema hii kitu inapigana na sisi kwetu, nimeishtaki kwa madhabahu ya Mungu.
Fungua mtoto, fungua mtoto, fungua mtoto, fungua mtoto, fungua mtoto, fungua. Toa uwete, toa uwete kwa mtoto, toa uwete kwa mtoto wake kwa jina la Yesu.
Receive strength in your bones. Receive strength in your bones. Receive strength in your bones.
Receive strength In the name of Jesus Christ.
in your bones. Receive strength.
Tembea, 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 tembea. Kwa jina la Yesu. Tembea. Pokea nguvu kwa mifupa yako. Tembea, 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 tembea. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
No more lameness. Thank you, Holy Spirit. Nimenena nguvu kwa mifupa ya mwili. Hautatembea kwa wheelchair. Nimenena kwa jina la Yesu. Miguu yako ipate nguvu na utembee kama watoto wengine. You are delivered out of that bondage. In Jesus' name. Bwana huyu mwema. Amen. Wachilie kwa jina la Yesu. She is free. Free. Hallelujah. Moto mpe Yesu makofi mazuri. Inua hiyo bahasha namna hii, iwe umeketi au umesimama, inua tufanye hivi. Baba, nakushukuru. Hizi bahasha nazituma ziende kwa manyumba za watu hawa, zipeleke baraka, ziende Mungu, zikaokote laana, zikaokote visirani, chochote kilicho kwa hizi maboma, roho ya miscarriage, roho yote ya vita, ulevi, uzinzi, chochote kisicho chako, watakapofanya ibada hii kifagiliwe na kitolewe kwao. Bwana, ninasimama kinyume na maroho yanayopigana na watu baada ya ibada kama hii, counter attack spirits zinazowaletea watu magonjwa na kishirani ili wasifanye ibada, ninazifunga. Watu hawa hautawatembelea. Hakuna magonjwa kwao, hakuna kishirani kwao, hakuna attack kwao. Nimewaficha kwa damu ya Yesu. Sasa ukienda ukitoka ubarikiwe in the name of Jesus. Sema amen. Hebu mpe Yesu makofi mazuri ya sadaka. Now, I want us to give our offerings. Yasipungue hata moja. Mungu atimize yote aliyosema. Afanikishe njia yenu na afanikishe maisha yenu. Mumefanya hivi kwa heshima ya Mungu, na Mungu awaheshimishe na ipokea kwenu iwe sadaka itakayowanenea mkiwa vijana hivi na hata mkiwa wazee. Bwana akumbuke sadaka hii na abariki maisha yenu. In Jesus name. Amen. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakamiminike juu ya maisha yao. Naomba neema mpya, naomba kibali kipya, naomba uwezo mpya Bwana wanapofanya kazi hii. Naomba hekima itokayo kwako. Naomba Mungu uwezo wa kuwakomboa watu waliofungwa. Naomba Mungu uwezo wa kuwafungua watu walio na mahitaji. Na waombea Mungu protection, protection, protection ya kiroho, protection ya kimwili. Ukuta wa moto ukawafunike, ukuta wa moto ukawalinde. Na haya madhabahu uliyowapatia uyainue hapa Harambee, yafanyike mahali pa msaada kwa watu wakikimbilia madhabahu haya. Mungu apate suluhisho. Bwana, ninaomba mawazo yoyote yanayowaza kinyume chao ikashindwe. Silaha yoyote iliyotungwa kinyume chao ikashindwe. Mipango yoyote iliyopangwa kinyume chao na huduma hii na ikemea kwa jina la Yesu, siwe na uwezo. Wabariki, bariki uzao wao. Yeyote anayesubmit kwao uibariki. Makanisa yale waliyafungua, hayo makanisa Mungu yainue. Wachungaji wote watakaofanya kazi na wao na wahuduma, Bwana naomba wabariki. Leo ninaachilia kibali kipya na anga mpya, na yeyote anayewawinda Mungu afanyike maadui wa maadui zenu, na atete na wanaoteta naye. Mubarikiwe kutoka sasa. Huduma hii panuke, huduma hii iwe kubwa, iwafikie wengi, iwe international, kutoka pembe zote nne za Harambee, na waitia watu wa kusimama na kazi hii. Men of stature, men of means, with their gold and with their silver, let them come and bow and serve the God that you are serving. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen.